Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, habari ya Jumatatu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Kwanza nikwambie pia heri ya Pasaka pili, Pasaka pili leo najua Jumatatu ya tarehe 22 mwezi ni wa 4 mwaka 2019. Karibu sana rafiki yangu kwenye sehemu magazetini kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania, hasa kwenye kurasa za mwanzo na za mwisho. Pasina kupoteza wakati, naomba nikupeleke kwenye ukurasa wa mwanzo wa gazeti Jamvi la Habari. Habari kubwa ni ile inayosomeka: Askofu Katoliki wanaofeli somo la dini wasiajiriwe, aiomba serikali ilisimamie hilo ili kujenga maadili kwa viongozi wa umma. Asema anashangazwa na viongozi kupenda kuwapa kutumia vitabu vya dini lakini hawatendi matendo mema. Dkt. Kalemani akutana na wakandarasi wa umeme wenye mahitaji watunzwe Galila. Wananchi watakiwa kuenzi muungano. Alafu hifadhi ya Ngorongoro kuendelea kuvutia watalii zaidi, Dkt. Manongi. Waziri Kairuki awataka wajasiriamali kuchangamkia fursa zilizoko TIC. Ukurasa mwisho gazeti linaandika mchekeshaji atarajiwa kuwa rais Ukraine. Maxime kujiamini kupita kiasi kulimponza mnyama. Feitoto ruksa kuiv Azam. Alafu ukurasa huu wa mwisho gazeti hili linaandika Yanga watakiwa kucheza mpira sio maneno. Ukurasa wa mwanzo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika viongozi TRC watembelea mradi wa reli ya kisasa. Madiwani watibuana, Dedi avunja ukimya Simanjiro. Waziri awataka wakandarasi kufanya kazi hadi sikukuu. Serikali yaagiza mifugo iliyokamatwa kupigwa mnada. Maaskofu watema cheche makanisani, wataka viongozi waumini kudumisha amani, wahimiza Magufuli azidi kuombewa. Askofu Almasi asema kuhama vyama sio uadui, aonya kuhusu uchaguzi wa mitaa. Mabomu yaua watu 200 ibada za Pasaka. Ukurasa mwisho gazeti hili linaandika Everton wainyosha Manchester United EPL. Simba washtukia Alliance. Ukurasa mwanzo gazeti Habari Leo ndugu zangu linaandika profesa aeleza jinsi ya kutumia bundi kuua panya waharibifu. Auawa kwa kuchomwa kisu tumboni mkesha Pasaka. Maaskofu wa msifu JPM mahubiri Pasaka. Umi ataja siri ubovu wa macho. Bodi yataka uigizaji wa pamoja sukari. Uigizaji sawa. Ubinafsi ujuaji uliangamiza Serengeti Boys. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika ZFA yapata katiba mpya. Simba Yanga kuoneshana kazi ligi ya wanawake. Tulicheza vibaya Athens. Cameroon na Angola, Nigeria na Guinea AFCON. Gazeti hili jingine la Tanzania Daima sauti ya watu linaandika wasafirishaji Mlandizi wa mlilia Waziri Jafo. 200 wauawa kwenye mlipuko Sri Lanka. Simba yatua Mwanza ya chimba mkwara. Mchungaji CAG Assad Aombwe Radhi asema hakuna mtu taasisi isiyo na udhaifu. Wananchi JWTZ wagombea ardhi. Alafu linaandika waraka wa maaskofu waja kwa staili mpya, ukosoaji mwenendo wa serikali, mmomonyoko wa maadili watawala Pasaka. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba yatua Mwanza ya chimba mkwara. Alafu Mtibwa Sugar waishanga Yanga. Kocha Serengeti Boys afunguka. Guinea yaanguka na Cameroon, Nigeria na Angola. Haya, gazeti jingine ni Uhuru lenye linaandika auawa akigombea mwanamke na mlinzi wa nyumba ya kulala wageni. Mkazi wa mji mmoja ulioko kaskazini mwa Tanzania ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali tumboni baada ya kutokea ugomvi wa kugombea mwanamke kati yake na dash dash dash. Lakini juu kabisa tushafahamu kwamba alikuwa akigombea mwanamke na mlinzi wa nyumba ya kulala wageni kwa maana ya gesti. Kiongozi wa kanisa atoa ya moyoni kuhusu Rais Magufuli. Maaskofu watoa maneno mazito.
Wataka wananchi wajitathmini, kuchunguza na kujipima. Wataja mambo 7 ya kufanyiwa tathmini katika elimu. Mlipuko wa mabomu, milipuko ya mabomu yaua zaidi ya watu 200 kanisani. Gazeti Huru lina hizo taarifa. Kurasa mwisho linaandika mastaa Simba kikangoni, Zahera awaandalia dozi Yanga, ubingwa wampa mzuka Ronaldo. Ukurasa wa mwanzo gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatatu ya leo linaandika kisukari, shinikizo la damu chanzo cha kuugua macho, Juventus watangaza ubingwa Italia. Alafu maaskofu watuma ujumbe wa amani, mfumo wa elimu wachambuliwa, watoa tahadhari. Ukurasa huu wa mwanzo pia linaandika watu 207 walipuliwa kanisani, walikuwa kwenye ibada ya Pasaka nchini Sri Lanka. Taarifa mbaya kabisa hii. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Baba Diamond Chada waachia ngoma nyingine. Alafu Kagera Sugar waishtua Simba. Mirambo awaomba radhi wa Tanzania. Nipashe leo hii linaandika agizo la JPM ujenzi wa stendi kaa la moto Njombe. Askofu ataka haki uchaguzi wa mitaa, asema ndiyo msingi uchaguzi mkuu. Wengine waonya rushwa. Anahenga anaamini 50 kwa 50 inawezekana katika uongozi. Halmashauri zabainika kuwaficha wanufaika mikopo elimu ya juu. Ukurasa wa mwisho linaandika Athems aonyesha anapokosea Zahera ni baada ya Simba kukubali kichapo. Sevilla yathibitisha kuzivaa Simba Yanga. Ukurasa wa mwanzo gazeti Mwananchi linaandika askofu amani ni kutoa haki sawa kwa wote. Alafu TAKUKURU ya amuru madiwani Manyara kurejesha posho. Swala la Zanzibar kukopa la linahitaji umakini mkubwa. Bajaji yabeba watu 8 kati yao 7 wafa ajalini. Bodaboda zaua watu 8,000 kwa miaka 10. Biashara ya parachichi imenoga yapata soko China. Ukurasa wa mwisho linaandika wana wadau nchini waichambua Serengeti Boys, kipigo Kagera Sugar cha mnyima raha Athems. Haya, kabla ya kufika tamati, ngoja tuone magazeti ya kimichezo na burudani anachapisha kitu gani leo hii Jumatatu nyingine ya leo. Lina Bingwa linaandika Boko awatuliza Simba, Athems tunaanza upya, akubali kipigo cha Kagera Sugar, ataja vijana wake ataka vijana wake waonyeshe wainyooshe Alliance. Chirwa arejea kuiua Yanga. Ajax na safari ya kibishi ligi ya mabingwa Ulaya. Zahera aipotezea Azam FC. Ukurasa wa mwisho linaandika Man United yajiharibia yenyewe top 4. Alafu Samwani nina bahati mimi si Morata. Seedorf amng'ata sikio Zidane. Ukurasa wa mwanzo wa gazeti Champion linaandikaje hapa? Linasema Yanga wasaka mabeki wawili Rwanda, Mauritius. Alafu Niki Boti afukuzwa nyumbani na mkewe. Kwisha kazi tusiyenge kimeeleweka. Yanga atoa masharti mawili asaini mkataba. Man United yapotea njia top 4 uso kwa uso na Man City Jumatano. Simba tulieni, ubingwa ligi kuu bado kwetu. Athems huyo. Zahera amuonea huruma Mbelgiji Simba. Uchaguzi mkuu vigogo kurudishwa Yanga. Ukurasa wa mwisho linaandika Ronaldo aweka rekodi duniani. Wa Hispania Mani walalamika kutengwa. Man United yapotea njia top 4. Haya, gazeti Mwana Spoti lenye linaandika Simba Yanga noma, kinatoka kitu kinaingia kitu. Alafu inaonyesha kwamba kesho Jumanne ligi kuu bara Alliance watakipiga na Simba ni saa 10 jioni uwanja wa Kirumba. Lacazette amtolea uvivu Wenger, Mkwabi msihofu, mbona huu ubingwa ni wetu kabisa. Huko Jangwani mzuka umepanda, Boko wawa wote mtegoni. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili linaandika majanga ole, mambo mazito, pilau la Pasaka latiwa mchanga. Okay, tunafika tamati ya sehemu magazetini hapa kwa siku hii ya leo ndugu zangu. Mimi nasema asante sana kwamba umekuwa mwanafamilia kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Kama bado hakikisha kwamba una subscribe, una like na kisha una comment Pasina kusahau kubofya ile kengele ya notification. Na kutakia kumaliza kwema kwa sikukuu ya Pasaka, na tuingie katika kipindi kingine cha mwaka kuendelea na mapambano yetu ya kila siku. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.